Huyu ataleta mboga, ataleta mhogo, ataleta pilau, ataleta wali, kisha tutaweka pale, kisha tutakula sote kile chakula ambacho tumekusanya, tutakula sote. Kwa hivyo yule ambaye atakuja pengine na tende ndio ambaye anamiliki atakuja na tende, lakini akitoka pale alhamdulillah amepata shibe, kwamba njia rahisi. Kwa hivyo nidhamu au fikra ndiyo hii kwamba hawa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiwa safarini au wakiwa mjini wamepungukiwa na chakula, baadhi yao watakusanya chakula chao wote, kisha watagawana bisawia. Kama wamekusanya, huyu amekuja na kilo 1, lakini kuna mwingine pengine amekuja na tani moja. Wakishakikusanya kile chakula watagawanya kila mmoja bisawia, kila mmoja atakwenda na kilo 5 peke yake. Mimi nimekuja na kilo 1 lakini nimetoka na kilo 5. Mwingine amekuja na kilo 20 lakini ametoka na kilo 5. Hii ndio fikra. Kisha tuje katika masala ya kifikihi hapa. Baadhi yetu wanauliza vipi mtu atafanya tabarru, kwamba atatoa kisha anaweza kufaidika. Na taban kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-aidu fi hibati, yule mtu ambaye atatoa hiba, atatoa zawadi kisha arudie ile zawadi yake, kalb, anakuwa ni mfano wa jibwa ambaye ametapika kisha huregea akala matapishi yake. Sallallahu alayhi wasallam, kwamba anatahadharisha jambo kama hili kwamba watu wanatoa kisha mtu anarudi, wewe nilikupa hisa lakini naona haikufai, nipa, kwamba imekatazwa, ukishatoa umetoa. Hadithi sahih na taban ni jambo ambalo linakubalika. Lakini wakati ule ule Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka na sampuli nyingine ya hiba, sampuli nyingine ya kutoa, alhiba ambayo ni mashruta, kwamba mtu ametoa lakini ameweka sharti, ambayo masala haya yanakuja al-Umari na ar-Raqabi katika vitabu vya fiqh. Wale ambao wanataka kuendelea kusoma zaidi wanaweza kuyapata masala haya. Ar-Raqabi maana yake kwamba mtu anaweza kuja akakueleza, hii nyumba yangu nimekupa zawadi, nimetoa hiba, maadamu nimekupa wewe hii nyumba yangu ni zawadi, au gari langu hii nimekupa, na hii gari ikiwa utakufa wewe mwanzo kabla yangu, ile gari iregee kwangu, lakini nikifa mimi mwanzo, basi itabakia ni yako milele, kwamba ni yako khalas. Kwa hivyo ameweka sharti, na akiwa mtu ameweka sharti kama hii kwamba inakubalika kisheria. Na hivi hivi ukija katika mkataba huu wa tabarru, kwamba ni tabarru almashruta, kwamba imewekwa sharti kwamba lau mimi nitatokewa na ajali ambayo tumekubaliana kwamba pengine inaweza kuwa ni jengo, inaweza kuwa ni nyumba, inaweza kuwa ni matibabu na kadhalika, na mimi nikisibiwa na msiba ambao mahususi kwa bima kama hii, basi na mimi nitafaidika. Kwa hivyo haya ni masala ambayo yamefanywa ta'sil. Ta'sil maana yake kwamba tumeangalia katika sheria kwamba yana msingi, msingi wake kama huu. Tukimalizia insha Allah taala, najua nimerefusha maalasafi shadidi, mtaniwia radhi. Tumeona msingi wa ule mkataba kwamba ni tabarru. Sasa je, mashirika ya bima yanafanya kazi vipi? Mashirika ya bima yanafanya kazi kwa njia hii. Kwanza kuna nadhimiwa au kunabuniwa shirika. Hili shirika kisha litatangaza, sisi tuko tayari kutoa huduma, tuko tayari kutoa huduma kwa wale ambao wangependa kushirikiana, mfano wana magari na haya magari kwamba wanataka kudhaminiwa wakati au kudhaminiana wakati mmoja wao amepatikana na ajali, gari imeibiwa na kadhalika. Huu ndio msingi. Japo ukienda katika mashirika yenyewe utawakuta wenyewe lugha ambayo watatumia hawatatumia lugha hii, kwa sababu nikija kwako wewe una gari, una trailer, una kadha, nikwambie nataka wewe ufanye donation, kwamba kilino ambia mimi sitoi donation, sitoi. Kwamba lao akija kwako watazungumza lugha ambayo inatumika na mashirika ya bima, japo ni bora zaidi wazungumze lugha ya kisheria kwamba wewe ufanye tabarru pamoja na wenzako, na kukitokea kadha mmedhaminiana nyinyi insha Allah taala. Hii ndio njia bora hata ya kujaribu kuwapata watu washiriki katika mashirika kama haya, badala ya kuzungumza kwamba njoo ununue bima. Haiuzwi hii bima.
Haiuzwi. Njia bora au njia sawa sawa, sio bora tu bali ndio sawa sawa, kwamba wakueleze kwamba ushiriki. Kwa hivyo kunapatikana shirika, na ili shirika wakati litazungumza na watu, wakaja washiriki tuseme 100, 100,000, milioni, hawa washiriki, mkataba au makubaliano baina ya shirika la bima na wale washiriki ambao katika makampuni conventional insurance ama commercial insurance wanaitwa premium holders. Hawa washiriki na shirika la bima, ule mkataba ambao wako nao au muamala, makubaliano ni mkataba, makubaliano ya wakala, kwamba sisi tumechukua dhamana ya kuwatolea huduma fulani au kuwafanyia huduma fulani, na huduma zenyewe ni kama hizi, kwamba mmoja wenu akipatikana na ajali, sisi tutakimbizana polisi kuhakikisha gari kweli imefanya kadha na kadhalika, huduma kama hizi za assessment, kuhakikisha mambo kama haya kwamba ajali imetokea na nani ambaye ana makosa na kadhalika, mambo kama haya, hizi huduma. Na yule mtu ambaye amesibiwa, sisi katika kile kiwango chenu sisi tutatoa kile kiwango kulingana na sharti hizi, kwamba tutamlipa huyu mtu ama tutamsaidia lile gari lake lirekebishwe au apate gari jingine na kadhalika. Kwa hivyo ni huduma shirika la bima linatoa, sio kwamba linauza dhamana wala linatoa dhamana. Ni wale washiriki wenyewe wanadhaminiana wao baina yao, wao kwa wao. Kwa huduma hizi lile shirika litalipwa, ama mkataba wenyewe unaitwa wakalatun bi ajr, ni wakala kwa ujira, kwamba wamekuwa ni wakala kwa ujira, wanalipwa kwa zile huduma ambazo watatoa. Kama vile vile inakubalika kisheria bila shaka, na inapatikana katika shirika la taamin au shirika la insurance la Qatar, kwamba wanatoa hizi huduma bure. Huduma kama hizi wanazitoa bure, kwamba sio lazima ziwe kwamba kwa mukabil watalipwa. Kwa hivyo kile kiwango ambacho utatoa, mfano tutoe mfano, sote tuna magari hapa, kila mmoja atatoa 10,000 10,000 10,000. Zile 10,000 zikishatolewa, lile shirika la bima linatakana liangalie gharama zake za mwaka, gharama zake za mwaka za kuendesha biashara yake, yani kule kuwahudumia wale watu na wale wafanyikazi wake na gharama zake nyingine, kwamba gharama zake pengine ni 100,000, sawa. Kwa hivyo zitagawanya 100,000 kwa wale washiriki wote, zitachukua kiwango fulani. Tuseme katika kila mmoja ambaye anatoa 10,000, lile shirika litachukua 2,000 au 1,000 kulingana na makubaliano. Kwa hivyo kile kiwango ambacho kimesalia 8,000 kwa kila mmoja wetu, kile kiwango kitagawanywa mara mbili. Kile kiwango kitagawanywa mara mbili. Kiwango cha kwanza kitatengwa kuwahudumia watu ambao watapata ajali, wale ambao watasibiwa na mambo fulani, kama ni moto, kama ni gari kugongana, kama ni matibabu na kadhalika. Kwa hivyo kiwango kile kitatengwa ni cha kuhudumia mahitaji kama yale. Kiwango cha pili kitakuwa ni chenye kuzalishwa. Hiki kiwango ambacho kitazalishwa, huduma au shughuli ya kuzalisha kiwango hiki, kuna mkataba mwingine baina ya shirika la bima na wale washiriki, na muamala au mkataba au makubaliano ni makubaliano ambayo yanajulikana kama aqd al-mudharaba. Aqdi ya mudharaba ilitumika kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kabla ya Uislamu, na akaitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqdi yenyewe inapatikana ina watu wawili. Kwanza mmoja ni rabbul mal, mwenye mali, mwenye rasilimali, na wa pili ni yule mfanyibiashara. Kwa hivyo shirika la bima hapa litakuwa kama mfanyibiashara mwenye kuzalisha ile mali, na wale washiriki ndio wenye mali, arbabul amwal, wenye mali. Makubaliano hapa kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, vitabu vya sira vinatueleza kharaja Muhammadun sallallahu alayhi wasallam bimali Khadijata mudharabatan, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam na mali ya Khadija kutoka Maka kwenda Sham kufanya hii biashara kwa mkataba, makubaliano baina yake yeye na tajiri wake, au yeye na Bibi Khadija radhiallahu anha, kwa mkataba wa mudharaba.
Mkataba wa mudharaba uko na rukni kadhaa. Ya kwanza kwamba ile rasilimali, the capital. Ya pili kwamba kuna yule capital provider, yule mwenye mali. Kisha watatu yule ambaye anatoa ile mali. Kisha mkataba wenyewe lazima uwe na makubaliano sampuli hii. Ile faida ambayo inapatikana ndio tutagawana. Sio kwamba mimi nitakupa milioni 1 kisha nataka ukiniregeshee ile milioni uniregeshee na 10%. La, ni kwamba nakupa milioni 1 na faida ambayo utapata tutagawana 50-50 au tutagawana 30-70 au 80-20 kulingana na makubaliano yetu. Huu ndio mkataba wa mudharaba. Lakini ikitokea hasara ambayo haijasababishwa na yule mfanyibiashara, ile hasara yote atatahammal yote, yani ataichukua yote, ataibeba yote yule mwenye mali, ikiwa ile hasara haikusababishwa na yule mfanyikazi au yule mfanyibiashara, afwan, yule mfanyibiashara. Kwa hivyo huu ndio mkataba ambao unatumika. Shirika la bima litakuwa ni mfanyibiashara, litazalisha ile mali na faida ambayo itapatikana basi watakuwa ni wenye kugawana, kwamba pengine shirika la bima litachukua 20% na arbabul amwali ambao ni sisi sote ambao tuko na bima katika lile shirika tutabakia na 80%. Na kile kiwango ambacho kimetengwa cha kuwasaidia au kugharimia hasara ambazo zimetokana na ajali, kukibakia faidh yoyote, kiwango chochote, basi kile kiwango bado ni milki ya wale washiriki, bali sio milki ya shirika la bima. Kwa hivyo hapa tushaona baadhi ya tofauti msingi baina mashirika ya bima ambayo yanakwenda kwa mfumo wa Kiislamu na mashirika ya bima ambayo haendi kwa mfumo wa Kiislamu. Tofauti ya kwanza msingi ni ule mkataba. Mashirika ya bima yasiyokwenda kwa nidhamu ya Kiislamu ni mkataba wa kibiashara. Mashirika ya bima ya Kiislamu ni mkataba wa tabarru. Jambo la pili ni kuwa shirika la bima linatoa huduma bali haliuzi dhamana, na kwa zile huduma ambazo inatoa itapata mukabil kwamba watalipwa kwa zile huduma, na kiwango ambacho utalipa ni milki yako, kitabakia kwako, na kitabakia chochote kitazalishwa au kiwango chochote ambacho kitasalia bado ni milki yako. Na kwa sababu hii mwisho wa mwaka ikiwa kumezalishwa faida au kumebakia kiwango, bado itarejea kuwa ni faida kwenu kama washiriki. Na hii ndio mojawapo ya zile faida ambazo zinapatikana au faida ambazo ni msingi baina mashirika ya bima yanakwenda kwa nidhamu ya Kiislamu na yasiokwenda kwa nidhamu ya Kiislamu. Insha Allahu Taala, kwa kufupisha zaidi, tumezungumzia ule muamalat wa Kiislamu, jinsi ambavyo unatakana kufanya kazi na hatari ya kufanya miamala ambayo haiendi kwa njia ya Kiislamu na nidhamu ambayo inatumika katika mashirika ya bima. Hatuko msikitini kupigia debe shirika lolote. Kufanya biashara msikitini ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sami'tum, mkimsikia mtu man yunshidu dhallatahu fil masjid, mkisikia mtu ambaye anasema au anatangaza kwamba nimepoteza kadha, nimepoteza kadha, ombeni dua hii, la radda Allahu lak. Hadithi moja. Hadithi ya pili kwamba Mwenyezi Mungu asikujalie ukipate kile ambacho umepoteza. Na hadithi nyingine kwamba mkisikia mtu ambaye anauza au anafanya biashara, mwelezeni la arbaha Allahu tijaratak, Mwenyezi Mungu asijalie faida katika ile biashara yako. Kwa hivyo isifahamike, yani masala ya kifiqhi ni masala ya ibada, ni masala ya kidini, kule kubainisha watu waweze kuelewa kwamba dini inasema hivi na fiqhi imeamrisha, fiqhi imeweka nidhamu fulani ama imeweka mikakati fulani ili watu wakiwa wanafanya ule muamala ama waingie katika biashara fulani, huu ndio mkataba ama hii ndio nidhamu ambayo inatumika. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.